Ndugu zangu, katika mwendelezo wa somo langu ni mimi Dr. Maganga, nimeleta kwenu somo la dawa inaitwa Shuntama. Kwa nini ikaitwa Shuntama? Hii ni dawa hatari, ni dawa kiboko sana, hasa kwenye mahusiano. Hii ni limbwata, hii ni rukomolo. Sawa, hii ni limbwata na hii ni rukomolo. Hili jina la Shuntama ni la watu wa Bukoba, sawa, wa Haya. Jina hili ndio linatumika kwa kabila hiyo, na hii dawa inapatikana huko tu, haipatikani sehemu nyingine yoyote hii Shuntama. Kwa hiyo unapokwenda kuipata dawa ya Shuntama, ninakupa maelekezo inafanya kazi gani katika mahusiano, inatenda maajabu gani katika mahusiano. Cha kwanza kabisa, dawa hii ya Shuntama unapohitaji kumtengenezea mtu au kumtengeneza mtu, sawa, kwanza inatakiwa awe na uhakika na kila kitu anachokifanya, nikimaanisha awe ana upendo wa dhati, kwa sababu hii dawa ukienda kumtengenezea mwanaume au mwanamke anakwenda kuwa zoba. Hii dawa ni ya kumfunga na kumtuliza na kufanya akupende zaidi, sawa, na hufanya awe anakufikiria muda wote. Hii dawa ya Shuntama ukienda kuitengeneza kabisa, basi ujiandae kwa saikolojia ya kuweza kumweka sawa mwenza wako ili asije akahangaika, kwa sababu utamfanya muda wote akae anakuwazia, alafu ukipoteza hisia na yeye utakwenda kumtesa na utakwenda kumuumiza. Kwa ushauri wangu, unapoipata dawa inaitwa Shuntama, unamtengenezea kama ni mwanaume au mwanamke, basi hakikisha kwamba utampenda daima, kwa sababu atakwenda kuwa kichaa wa mapenzi juu yako, atakwenda kuwa ni mtu ambaye hasikii juu ya upendo wako hata iweje, sawa, hawezi kutoka nje ya ndoa. Lakini pia vile vile kuna watu wanasumbuka kwenye mahusiano yao, watu wamekuwa wakichepuka. Ukimtengenezea dawa hii ya Shuntama hawezi tena mtu kutoka katika mahusiano yake, katika ndoa yake, katika mapenzi yake. Hii ndiyo kazi ya Shuntama, ni ya kumfanya mtu akupende sana. Hata kama alikuwa ni bahili atakwenda kutoa, hata kama alikuwa ni wa aina gani atakwenda kufanyaje? Kukuelewa. Hata kama alikuwa hakuheshimu ndani ya nyumba, alikuwa hakusikilizi, alikuwa anafanya mambo mabaya, lakini ukienda kuitengeneza dawa hii ya Shuntama atakwenda kukuelewa, atakwenda kukuheshimu na kukuamini na kukuthamini siku zote za maisha yako, mpaka pale Mungu atakaposema sasa toweka duniani. Lakini pindi yuko duniani, ukitengeneza dawa ya Shuntama utakwenda kumshika kabisa. Lakini vile vile licha ya dawa hii ya Shuntama, tunatoa tiba ya maradhi aina mbalimbali. Leo wewe unasumbuliwa na bawasiri, unasumbuliwa na bawasiri au mgolo, dawa zinapatikana. Leo hii unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, dawa zinapatikana. Unasumbuliwa na kisukari, unasumbuliwa na presha, dawa zinapatikana. Unasumbuliwa na magauti, sawa, miguu kuishiwa nguvu, miguu kufa ganzi, miguu kukosa afya nzuri, dawa zinapatikana za kuweza kutumia kwenda kuondoa maradhi yote hayo, sawa. Lakini leo una uvimbe sehemu yoyote ile ya mwili wako na uvimbe huo umekuwa ni kero, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuna dawa za kuweza kuondosha uvimbe na viotea otea vya nyama nyama sehemu mbalimbali. Kuna wengine wanaviotea vya nyama sehemu za siri, lakini pia vile vile tunatoa tiba ya maradhi kama vile ngiri, Unasumbuliwa na henia, mshipa wa henia, dawa zinapatikana. Unasumbuliwa na ngiri. Kwa mtoto wa kike unapata maumivu makali pindi unapoingia siku zako au wakati unafanya tendo la ndoa, dawa zinapatikana. Uko mikoani, uko nchi za nje, dawa zinapatikana. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakwenda kutumia.